Fanyike kwa watu wengine, kwa nini mimi? Na ni hoja mbaya sana katika ulimwengu wa kidini. Na hivyo yakitokea yoyote hayo, tunakimbilia moja kwa moja, kuna shida imetokea. Huo ndio kwa uelewa wa Wakristo wenzetu wakina Elifazi, wakina Sofari, na yani ndio ulikuwa uelewa wao, na walichukua muda huo wote kumlazimisha Ayubu aseme nimetenda dhambi. Ayubu anasema kwa kweli sielewi kinachoendelea, lakini kwa nini mnasema hivi? Mbona waovu wanaishi na kuwa wazee? Kama swala la mimi kufiwa na watoto wangu wote, swala la mimi mali yote kuweka kwenda kutoweka, swala la mimi kuwa mgonjwa hivi nilivyo, kama ni matokeo ya dhambi, mbona waovu wanaishi na kuzeeka, nyumba zao zinafanikiwa na wanakaa salama mikononi mwao, wana mali nyingi. That was the question. Ilikuwa ni swali la Ayubu kwa rafiki zake. Akamalizia tu kusema kwa kweli sijui kinachoendelea, ila tumaini langu tamwekea Bwana. Akasema hata kama mwili utaliwa, baki mifupa, macho yangu yatamwona Bwana. Kama hiyo imani tungelikuwa nao Wakristo wa leo, kama wakati wa Ayubu hakuwa hata na Biblia, hakuna hata na rejea kwamba kuna mtu aliwahi kupitia hivi, hana rejea, hana Biblia, lakini alishasikia tu habari za Yesu, na hizo ndizo akashikilia katikati ya mawingu, pamoja na kuchochewa na kunenewa vibaya, bado alisimama. Hii ingekuwa ndio uelewa wa Kristo wa leo. Nawaambieni watu wa Mungu, hatua yetu ya ukuaji ingelikuwa ni kubwa sana. Lakini leo mafanikio tunasema hivi, tumefanikiwa kiroho, ndio maana kiuchumi tumefanikiwa. Yaani ukipata afya njema unasema ni kwa sababu mimi ni wa kiroho, ndio maana siugui ugui. Yaani haya maneno hayo, muelewa wa namna hiyo huo, siku ibilisi akigusa hatuwezi simama. Hatuwezi. Ingelikuwa Mungu anatulinda na vitu vya dunia hii, kusingelikuwepo mpagani. Nani asiyetaka afya njema? Nani? Wote wangelikuwa Wakristo leo. Nani asiyetaka uchumi mzuri? Kama kuwa na Yesu unajaziwa kila kitu, kungelikuwa na mpagani leo? Wote wangelikuwa Wakristo. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, Mungu wetu ni wa pekee, anaangazia jua wema na waovu, anaonyeshea mvua wema na waovu. Yaani usijipime kwenye Ukristo kwa mafanikio kiuchumi, kwa kitaaluma, kwa afya bora, kwa familia nzuri uliyo nayo. Hata wapagani wana vitu hivyo. Ukisema Mungu amenibariki nini? Watoto, hata vichaa wanazaa. Saa nyingine wanaumia mtu anapojitapatapa hapo mbele za Bwana, na nani, unajua Mungu amepatia mtoto. Wenzako hata wazai kwa operation, wanazaa kama vile wanaoga. Na wewe ni Mkristo mwaminifu, kwenye uchungu pale ni shughuli pevu, maumivu makali mpaka kwa operation. Unajiuliza mbona watu tu duni wanafyatua watoto kama tofali za hapa Dodoma? Kwa nini usikae tu ujiulize? Yaani tunapimaga uhusiano wetu na Mungu kwa vitu vya dunia hii. Ndio tunavyovikagua tunasema sisi tuko sawa. Havina kabisa sehemu yoyote ya kupima uhusiano wetu na Mungu kwenye vitu hivyo. Ndio maana tuna watu hata leo ndani ya kanisa ambao ni Wakristo, sio waaminifu wa zaka na sadaka, lakini uchumi wao unasonga juu. Si ujifunza angalau katika hilo tu. Na mnawafahamu sio waaminifu kwa Bwana, hawarudishi zaka na sadaka, lakini maisha yao ya kiuchumi yako wapi? Mwisho utasema Mungu ana upendeleo. Na utasemaje juu ya aya inayosema Mungu ana upendeleo? Utasemaje? Wewe ambaye ni mwaminifu mpaka umeacha hiki na kile, sio tu hauli nguruwe, hauli hata nyama ya kuku, lakini unawapa general kila baada ya miezi 3 uko hospitali ya general. Wenzako wanakula ya kuku, wanakula mpaka na ile na mchuzi wanamimina. Unafikiri mafuta kwenye tenki la petroli. Yaani